Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin alayhi afdalus salatu wa atammu taslim, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawaba alhujjati fi dunya wal akhirah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu yangu Muislam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa fursa nyingine tena ya kukutana katika masala mazima ya kukumbushana. Kukumbushana ni miongoni mwa ibada ambazo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na amezifanya au ameifanya ibada hii kuwa ni wajibu katika umma huu, bali imekuwa ndiyo afdhalia na khairia ya umma huu wa mwisho, umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale aliposema Allah tabaraka wa taala ndani ya Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, hakika mmekuwa nyinyi umma huu wa mwisho, umma wa Muhammad, ni umma bora ambao umetolewa kwa ajili ya watu. Na ubora wetu umekaa wapi? Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana yaliyokuwa mema, watanhauna 'anil munkari, na mnakataza yaliyokuwa mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, halaka hizi au darsa hizi ambazo tunakwenda kuzianza, tunataka kuzungumzia jambo muhimu sana, na si linginelo, ni swala la kuyatambua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala Mola wetu kama anavyojitambulisha kwetu, hatumjui kwa dhati yake, lakini tunamjua kwa majina na sifa zake tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala aliamua na alipenda mwenyewe kutufahamisha kwamba anayo majina na anazo sifa, na akatutaka tuyajue majina hayo na sifa hizo, lakini pia kwetu ni ibada kuyajua, kuyasoma, kuyatambua, kuyafanyia kazi, bali kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina na sifa zake. Kwa hiyo insha Allahu ta'ala, ungana nami katika mtiririko na silsila hii ya thamaratu ma'rifati Allah, thamaratu ma'rifati Allah jalla wa ala bi asma'ihi wa sifatihi, faida zinazopatikana za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina na sifa zake. Katika kipindi hiki tutayaishi majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaziishi sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, zile ambazo zimethibiti katika wahi mbili, katika Qur'ani na katika Sunna, au kwa namna nyingine niseme tutayaishi majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio tu kuyataja, bali kuyafahamu na kujua siri zilizomo katika majina hayo. Na faida tuliyoikusudia ni kwamba unapomjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, kuna kitu kinaongezeka katika nafsi yako, ni swala la haiba na hofu na khashia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaposema majina ya Allah matukufu na sifa za Allah tukufu, maana yake ithbatu ma athbatahu Allah ta'ala li nafsihi, tunalenga kuyathibitisha yale aliyoyathibitisha Allah mwenyewe katika nafsi yake, au athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, au yale ambayo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemthibitishia min al-asma'i was-sifati ala alwajhi alladhi yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, katika majina na sifa kwa namna ambayo inaendana na utukufu na ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma'al imani bimaaniha, pamoja na kuamini maana zilizo ndani ya majina na sifa hizo. Ndugu zangu katika iman, manhaji ya ahlu sunnati wal jamaa upande wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, annana nu'minu biha, ni kwamba tunayaamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa nahrisu ala hifdhiha, na tunapupia katika kuyahifadhi majina matukufu ya Allah tabaraka wa ta'ala, wa du'a illahi tabaraka wa ta'ala biha, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo, wal amali bimuqtadaha, pia Kuyafanyia kazi majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla wa Ala anasema walillahi al-asmaul husna, na Allah anayo majina mazuri mazuri, ni yake Allah Jalla wa Ala majina mazuri mazuri, fad'uuhu biha, kwa nyinyi mnaoyaamini muombeni kupitia majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, waacheni wale ambao wanakanusha al-ilhad, ina maana ya kukanusha na kuyakataa majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla wa Ala anasema hivi karibuni watalipwa jazaa ya yale waliokuwa wakiyafanya. Al-Imam Shaukani alayhi rahmatullah katika kitabu chake Fathul Qadir, katika kuielezea aya hii niliyotangulia kuisoma aya 180 katika surati Al-A'raf, anasema hadhihi al-aya, aya hii ya 180 katika Al-A'raf mushtamilatun ala al-ikhbari min Allah subhanahu wa ta'ala, imekusanya maelezo na taarifa kutoka kwa Allah Jalla wa Ala bima lahu min al-asma, kwa majina aliyokuwa nayo Allah. Allah anawaeleza wanadamu kuhusu majina yake matukufu ala aljumlati duna tafsil, kiujumla kwamba Allah anayo majina tuyajue, na alipotaja kwamba majina ni mazuri, allati hiya ahsanul asma, majina ambayo ndiyo mazuri kuliko majina mengine yote ambayo unaweza kuyafahamu. Kwa nini yanakuwa ni mazuri? Lidalalatiha ala ahsani musamma, kwa sababu majina haya yanatutambulisha mwenye kutajwa au mwenye kujulikana aliyekuwa ni mtukufu na ni bora kuliko kitu kingine chochote. Kisha Allah Jalla wa Ala amarahum bi an yad'uuhu biha inda alhaja, Allah akatuamrisha sisi waja wake tumuombe kupitia majina hayo mazuri wakati tunapokuwa na haja zetu, ni wahitaji. Fa innahu idha du'iya bi ahsani asma'ihi, kwani yeye Allah Jalla wa Ala pale atakapoombwa kwa majina yake yaliyokuwa mazuri zaidi, kana dhalika min asbabil ijaba, basi jambo hilo inakuwa ni katika sababu za kujibiwa. Ndugu zangu katika iman, kwa hiyo tumeonelea tukumbushane eneo hili muhimu. Tunayo mahitaji mengi, tunazo shida nyingi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametupa ufumbuzi wa matatizo yetu kwamba ni kumuomba kupitia majina yake, lakini huku kuyajua majina ya Allah au kumuomba kupitia majina yake ni hivi hivi tu au kuna taratibu, kuna sharti? Ndio maana tukaona tukumbushane eneo hili kwamba tukiyajua majina yake yaliyothibiti, lakini tukajua siri zilizomo ndani ya majina yale, lakini pia tukajua faida tunazozipata katika kumuomba Allah Jalla waala kupitia majina yake, hapana shaka kutakuwa na pupa kwa kila Muislamu kuyahifadhi, kuyaelewa, kuyafuatilia na kuyafanyia kazi majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa utangulizi huu ni kualike ndugu yangu katika iman, tuwe pamoja katika safari hii ndefu kidogo ya kuyaelezea majina matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na umuhimu wake katika maisha ya Muislamu. Lakini sio hivyo tu, kuyajua majina ya Allah kutapelekea tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala vilivyo, kutatupelekea pia tujue nafasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Namuomba Allah Jalla wa Ala ajalie kupitia darsa hii mimi na wewe tuweze kujifunza jambo kupitia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate kumjua ili tusimamie haki zake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hadha wallahu a'lam, sallallahu wasallam ala nabina Muhammad. Tukutane katika halaka itakayofuata insha Allah.